I remember officers who introduced themselves as security officers from Garissa started addressing us here that we are all suspected of having guns. The purpose of bringing you here is to make sure that you cooperate with the security officers, and anybody with a gun should surrender the gun that he has or that he knows. And then when the military poured in, that was the end of normalcy now.
Anza kupiga sasa. Leteni bunduki. Sasa.
Mimi nasema washa nikumbusha hii watu kama mimi mfanya kazi ya serikali, kipande ya kufanya kazi ya serikali ndio nimetoa sasa namna hiyo. Kule askari anaambia leteni mtu.
We were asked to lie on our stomachs on that hot murram, nude, naked. Clothes were taken away.
Some people were resisting that order to undress and remove all their clothes. He was taking a very cold beer, very cold beer, given to him from a cool box, from the tailboard. He was enjoying himself. Where here people were being put through hell.
Some senior government officers came out.
Kufika saa 7 hakuna mwanaume mmoja hata kidogo. Askari saa hiyo haja kuanza vituko ya kina mama, wanaangalia kina mama hivi, wanasema leo angawa hata tumerokota wanaume yenu, mko hawezi kukosa mwanaume, mtapata tu mwanaume, sisi ndo wanaume yenu. Kufika saa 8, saa 9 mnyumba zinaanza kuchomwa, kona tu kona naanza kuchomwa.
Ile mayumba hata kama iko na mtoto iko ndani yake, hiyo mtoto anachomeka.